Mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto anaanza tena na Pacome Zouzoua. Ali Mnyupe mwamuzi kutoka Morogoro katika mchezo huu anamaliza pambano. Dakika 90 zimekamilika katika mchezo huu wa kombe la shirikisho la CRDB Bank katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mikono kwamba kazi imefanyika sawa sawa, lakini pia kwa upande wa Tabora, pamoja na kwamba mechi imepotezwa kwao, wanapeana mikono kwamba wamemaliza jambo salama. Matokeo ambayo wameyapata ni kupoteza katika mchezo huu. Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, Arafat Haji makamu, na Alex Ngai mjumbe wa kamati utendaji, akiwa anapeana mikono pale kwamba alhamdulillah kwamba jambo limemalizika salama. Kennedy Musonda kuingia kwake kipindi cha pili kumeleta ndimdimu kwa upande wa Yanga na kuongeza bao la tatu. Pacome Zouzoua toka Machi 17 akicheza leo, akiingia kipindi cha pili akitoa nafasi ya bao la tatu kwa Joseph Guede. Kikosi kipana cha Yanga kikiendelea kuleta furaha kwa wananchi. Stephane Aziz Ki akifungua milango katika mchezo wa leo, bao lake la mbali likimpita mlinda mlango John Nobo. Andy Bikoko alifanya kosa katika bao la tatu. Mashabiki wa Yanga bado wakiwa wanaendelea kucheza mziki ama ngoma kutokana na matokeo mazuri ambayo ameyapata hapa. Anazungumza kwa upande wa Tabora, bila shaka Miguel Gamondi akiwa anawaambia msikate tamaa, huku tena mshaondoka, lakini pambaneni katika ligi, mbaki watu waendelee kwenda Tabora kwenda kupata ugali ama chakula maarufu ambacho kinaitwa Abuja pale Tabora. Andy Bikoko alitoa assist kwa Joseph Guede katika bao la tatu. Anasema ni makosa ambayo ameyafanya na kuzalisha bao la tatu. Andy Bikoko, mlinzi wa kati wa Tabora United, wanaondolewa katika michuano hii ya kombe la shirikisho la CRDB. Tabora United hapa ni kuangukia tena mwakani, Yanga wakiingia hatua nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Walikuwa nami kwa dakika zote 90 Ulama Idi Salum, lakini pia anaonekana Max Nzengeli. Wana Yanga wakiwa bado wanaendelea kucheza ngoma zikiwa zinatamalaki kweli kweli. Mambo ni mazuri kwa Yanga wakiwa ngoma zinaanikizwa kweli kweli. Djigui Diarra, Attohoula Kouassi Yao Yao hakucheza katika mchezo huu. Mambo ni mazuri sana, lazima unenepe hivi wana Yanga. Picha na wakongomani wenzake Maxi Mpia Nzengeli, kwamba hii ndio maana yake kwamba fair play, mchezo wa mpira wa miguu ni urafiki na upendo na undugu vile vile. Mechi inapomalizika mnakuwa na tabasamu wote.